Unasema bado hajajua nguvu zake zinapatikana vipi?
Ndiyo, bado kabisa, na nimehangaika naye sana sana sana. Sasa sijui ni kwa sababu ya kula hiyo asali kwa muda mrefu, lakini ukimwangalia kwa macho unamuona kabisa huyu ana roho ngumu.
Sawa Mwanamboka, fanya kazi yako kwa uangalifu mkubwa sana, lakini kumbuka, namtaka Mariamu hapa.
Mariam? Mariam ndo nani?
Mtoto wa Yombo ndo anaitwa Mariam. Sasa nisikilize Mwanamboka, fanya kazi yako kwa uangalifu mkubwa sana, lakini kumbuka, kama chochote kitaenda kinyume na mambo nayotaka mimi, basi kijiji kizima mtalipa kwa uhai.
Sawa, ila vipi kuhusu Nyamaule?
Sitaki kusikia hilo jina tena. Nyamaule kashakufa na sitataka stori yake iongelewe tena na mwanakijiji yoyote.
Haya ka.
Kibelenge, nisikilize kwa makini. Kuna muda yatakiwa utulize akili. Mimi nimekwambia olewa. Wewe unasema oh, mimi niolewe. Wewe una matatizo ya ubongo eti? Yatakiwa uolewe kwa sababu kuolewa ni jambo jema. Unapunguza mzigo nyumbani.
Sasa jamani, kwa mimi nimekataa? Kama kuolewa ni jambo zuri, mbona umekataa kuolewa?
Hivyo mpumbavu, unajua anayetakiwa kuolewa kati ya mwanamke na mwanaume ni nani?
Kwani mimi ni mwanamke au mwanaume?
Wewe ni ng'ombe wa kike.
Kumbe jamani mimi ni ng'ombe. Na wewe je?
Mimi ni mbuzi. Alafu kila saa nasahau kwamba huyu mpumbavu mambo mengine hayajui. Ndio kwanza ana siku moja. Alafu hebu ngoja. Ujue kuna mambo mengine naenda kichwa kichwa tu mengine. Kuna kitu sijakifikiria tangu juzi na tangu jana naongea ongea tu. Kwa nini huyu mtoto kakua kwa siku moja? Na kwa nini wanamtaka huyu mtoto? Hapa kuna kitu nyuma ya huyu Zinduna wa Bahati Bukuku. Yatakiwa nilifuatilia hili swala. Haiwezekani nakuwe kwa siku moja. Haiwezekani huyo Nagi huko juu amtake. Haiwezekani hawa waganga washenzi wa hapa mtaani, wa hapa kijijini wanamtaka. Haiwezekani watu wataka kumuibaiba. Kuna kitu nyuma ya huyu Zinduna wa Bahati Bukuku.
Baba, unawaza nini?
Mind your business.
Huyo mind wa business ndo nani? Kama kakukera nitampiga mangumi mpaka akome. Alafu babangu, mbona una miwani moja? Au badilishagi tangu jana nakuona una hiyo hata ubadilishi.
Nibadilishe ili iweje? Inanuka macho au? Eti mbona una miwani moja? Kwa mawazo yako niwe nazo nyingi, ni nguo ya ndani.
Jamani, kumbe babangu anaumwa macho. Kwa hiyo ukitoa miwani huoni?
Aliyekwambia sioni nani? Hii miwani inaona shida tu, la haioni hata mmoja. Nikikwambia uolewe unalukaluka. Acha nikutafutie mchumba mshenzi, usinipige makelele hapa.
Alafu baba, mimi tangu niamke hata sijatoka. Nitembeze tembeze basi.
Yaani matoto mengine. Haya, twende tuondoke.
Mwanamboka, ni kwa nini umemchukua mjukuu wangu bila ruksa yangu? Nimekuamini, alafu umeenda kumchukua mjukuu wangu kweli? Laiti ningejua safari yako ilikuwa ni kumtafuta mjukuu wangu, nisingekuruhusu mkaribie na ukaribie nyumba yangu. Umeshachelewa. Alafu umesema mjukuu wako? Mjukuu wako yupi? Yule ni mtoto wa miungu ya moto, hana damu ya binadamu. Na wewe ndo umemuharibu mlisi huyu. Mpaka nguvu zake zote zimepotea, ni kwa sababu yako. Najua ulikuwa unajua unachokifanya. Yule ni mjukuu wangu, kila kitu chake nakijua, na hapa kijijini nimekuja kumfuata yeye. Sitaki ugomvi na mtu, sitaki vita na mtu. Naombeni mjukuu wangu niondoke. Umechelewa, umeshachelewa. Ana kazi ya kuifanya kabla ya kuonana na wewe. Mwanamboka, labda nikwambie kitu. Kumbukeni, mimi ni miongoni mwa nyie wanakijiji. Kabla ya nyie wanakijiji kuniulia mwanangu Nyamaule, mimi nilikuwa mmoja wa watu wa hichi kijiji. Kwa hiyo msizani nimesahau mlichokifanya, na mimi sitaingilia vita yenu hii, ila nafsi yangu inaniambia ipo siku Nyamaule mwanangu atarudi. Sitaki vita wala ugomvi na mtu. Nachokitaka mimi ni mnipe mjukuu wangu niondoke naye.
Nachokifahamu mimi, miungu haimsahau mtu hata kama ameondoka kabla ya miaka 20 au baada ya miaka 20. Mimi nachoomba, nenda mbele yao, uombe mjukuu wako, uone utapata mtoto au utapata laana. Na unajua laana ya miungu ilivyokuwa mbaya. Mimi sitaenda mbele yao, ila atakayenipa mtoto huyu ni wewe. Mi siwezi kukupa huyo mtoto. Nasema hivi, wewe ndo utakayenipa huyo mtoto, la sivyo nitaenda mbele ya hiyo miungu yako na kuiambia ukweli kwamba wewe ndo uliyeiba amana yao na kumsingizia mwanangu ili wewe upate nafasi ya kuwageuka hao miungu wako. Na mimi najua uko upande wa hiyo miungu ya moto kwa ajili ya kupata amana iliyopo nyuma ya ule mlima, ili umfufue mwanao aliyelaaniwa na kugeuzwa chemchem nyuma ya huo mlima. Kwa hiyo usiponipa mjukuu wangu, nitaongoza mimi mguu wangu mosi mguu pili mpaka mbele ya hiyo miungu yako na kuiambia ukweli. Naomba usije kumtaja tena mwanangu kwenye maongezi yetu. Nitampata Bamwele, sitampata. Ah, kwa nini umekuja kwenye maisha yangu?
Ni kwa nini hii hali imenikuta huku kijijini? Nazidi kuzoofika na hamu na damu. Na damu ya hamu ya mnyama na sio binadamu. Sitaki kumdhuru mtu yoyote ambaye sina kisasi naye.
Alafu tumetoka nyumbani sija kuangalia vizuri. Kwa nini umetoka na ili shuka lako? Nani kakutuma tuvalie ili nguo kama uenda kujifungua? Alafu uko peku. Kwanza hata sijui tunaenda wapi. Sijui tunakupeleka wapi. Haya, umeshaona kijiji, tunarudi nyumbani.
Hapana bana baba, bado kidogo. Kwani na mamangu amelala wapi?
Naenda kamuulize Israeli ndio alomchukua.
Basi mpigie niongee naye.
We mbwa, kama huna vya maana vya kuongea nyamaza, nitakulamba makofi.
Nazidi kupata ishara mbaya. Nahisi kabisa mjukuu wangu hayupo sawa mpaka sasa hivi, nahisi hajapata damu yoyote. Na itakuwaje mme wangu huko kijijini alipo?
Mimi namwamini mjukuu wangu. Najua kabisa hawezi mzulu mtu yoyote na yeye atajua cha kufanya.
Nina wasiwasi sana mme wangu, na mimi nakumbuka kabisa kwamba nilimzuia asiende kule. Kule kuna vita kubwa sana, ameingia kwenye vita sio iweza.
Mke wangu, tulia na pia kuwa na imani. Na nachojua mimi mjukuu wangu atarudi salama, tumuombee kwa Mungu. Na na imani pia yeye ndo atakayetuokoa kwenye hii laana.
Sawa, ila mme wangu mimi na wasiwasi.
Vipi, cheni ambayo inamzuia akiwa na hasira ameondoka nayo?
Hapana, hajaondoka nayo, kaiacha. Ndio maana hapa mimi nakuwa na wasiwasi asije akasirika kamzulu mtu.
Kijana vipi? Una tatizo gani? Wadegedege?
Hapana mzee, sio hivyo. Ila hii hali waga inanitokea mara kwa mara.
Na pia umetokea wapi? Sehemu gani? Yani unakaa sehemu gani hapa kijijini? Mbona kama sura yako ngeni ngeni?
Sasa huyu nikimwambia kwamba natoka kijiji cha tatu atanitilia mashaka. Mzee, ni kweli, ila mimi natokea kijiji cha pili hapo. Nimekuja huku kutafuta dawa ya huu ugonjwa nilionao. Nimeambiwa kuna waganga hapa, kwa hiyo nimekuja kuwatafuta ili wanitibu hii hali nilokuwa nayo.
Jamani, mpaka namuonea hadi huruma. Baba muoe basi ili usimuache.
We Kimbulukenge, tena naomba unyamaze, nyamaza kimya, tulia kabisa, nisikusikie unaongea chochote. Mshenzi wewe.
Jamani, mbona nifokea? Wewe si ndio ulisema ukimoa mtu umuache huko. Sasa huyo hapo sina matatizo, utamuachaje?
Mbona kama hali yangu inazidi kuwa mbaya? Mzee, naomba uniache hapa, wewe ondoka, niache hapa hapa.
Jani kwenye hali hiyo nikuache hapa. Ukifa uende mbinguni usemeje kwamba kuna mzee mwenye kipara kama uwanja wa ndege nilikufa ananiona? Nasemaje? Unaulizia kwa mganga gani nikupeleke?
Jamani, kama humuwezi kumuoa basi mimi nimuoe, namuonea huruma.
Shwa kelele. Fiu, funga mdomo wako, kaa kimya.
Mzee ondoka.
Kwa wale wapenzi wa tamthilia ya Mariam, napenda kuwapa taarifa kwamba itakuwa inaruka kila siku iendayo kwa Mungu, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 usiku hapo katikati nikichelewa, lakini lazima itoke kwenye hiyo mida, kwa hiyo tusikolomeane. Na Jumapili, Jumamosi na Jumapili, yani siku za weekend, kabla hujaenda kuvuta shisha zako na kwenda kula bata, itakuwa inatoka mara mbili. Yani itakuwa inatoka saa 6 mchana na inatoka saa hiyo mida kama ya kawaida ya usiku saa 3 au saa 4. Nimemaliza.
Marudio yatakuwa yanaonekana, yatakuwa yanaonyeshwa saa 9 usiku kwenye makaburi ya mtaani kwenu. Tusipangiane maisha. Hiyo ndio taarifa ya eti taifa. Hiyo ndio taarifa ninayowapa kwa ufupi. Subscribe channel kwa ajili ya kupata no, nanili double subscribe, alafu bonyeza notification nikipost uone. Msio mnakuja manuiza atoka saa ngapi? Nimeshawaambia, kwa hiyo tusipigizane makelele.